Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Huu ndio msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania ambapo msimamo huu umetolewa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Ifahamike kuwa mtanange wa Simba na Yanga umemalizika 2-2, na baada ya mtanange huo kumalizika, hivi ndivyo msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania kwa mwaka 2019-2020 unavyoonekana. Timu inayoongoza ni Simba ambao wamecheza michezo 14 wakiwa na magoli 24 na wamejinyakulia pointi 35. Timu inayoshika nafasi ya pili ni Azam FC. Azam wamecheza michezo 13 wakiwa na wana magoli 10 wakiwa wamejinyakulia pointi 26. Na timu inayokamata nafasi ya tatu ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 15 wakiwa wamejinyakulia magoli 6 na wana pointi 26. Na timu inayokamata nafasi ya nne ni Yanga. Yanga wamecheza michezo 12 wakiwa wamejinyakulia magoli 6 na wana pointi 25. Baada ya kuona Yanga, basi namba 5 inakamatwa na Lipuli FC. Lipuli wamecheza michezo 15 wakiwa wamejinyakulia magoli 7 na wakiwa na pointi 24. Huku nafasi ya sita ikamatwa na Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza michezo 14 wakiwa wamejinyakulia magoli 4 huku wakiwa na pointi 24. Nafasi ya saba inakamatwa na Namungo FC, wamecheza michezo 13 wakiwa na faida goli 1 wakiwa wamejinyakulia pointi 22. Huku nafasi ya nane inakamatwa na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wamecheza michezo 15 wakiwa na faida goli 1 na wakiwa wanakamata pointi 22. Pointi hizo 22 zinafanya Mtibwa kuwa nafasi ya nane. Nafasi ya tisa inakamatwa na JKT Tanzania. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa hawadai wala kudaiwa goli na wakiwa wana pointi 22. Nafasi ya 10 inakamatwa na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wao wamecheza michezo 14 wakiwa na magoli 3 huku wakiwa na pointi 20. Nafasi ya 11 inakamatwa na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wao wamecheza michezo 14 wakiwa na faida ya magoli 0 na wakiwa wamejinyakulia pointi 20. Nafasi ya 12 inakamatwa na Alliance. Alliance wamecheza michezo 15 wakiwa wanadaiwa magoli 5 wakiwa wamevuna pointi 20 katika michezo yao 15 waliocheza. Huku nafasi ya 13 inakamatwa na Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa wanadaiwa goli 1 wakiwa wamevuna pointi 19 walizozipata baada ya kucheza michezo 15. Huku nafasi ya 14 ikikamatwa na Mbao FC. Wananda Mbao wamecheza michezo 15 wakiwa wanadaiwa goli 3 huku wakiwa wamevuna alama 17. Na nafasi ya 15 inakamatwa na Mwadui FC. Mwadui FC wamecheza michezo 14 wakiwa wanadaiwa magoli 2 huku wakiwa wamevuna alama 16. Na ifahamike kuwa nafasi ya 16 inakamatwa na Biashara United. Biashara United wamecheza michezo 15 wanadaiwa magoli 4 huku wakiwa wamevuna pointi 16. Ifahamike kuwa mpenzi msikilizaji, msimu huu zitashuka timu 4 na timu ambazo zipo katika hatari ya kushuka kuna KMC, wao wamecheza michezo 14 wanadaiwa goli 9 wakiwa wamevuna alama 10. Na nafasi ya 14 inakamatwa na Mbeya City. Mbeya City wao wamecheza michezo 15 wakiwa wanadaiwa magoli 13 wakiwa wamevuna alama 10. Na nafasi ya 19 inakamatwa na Ndanda FC. Ndanda wamecheza 15 wakiwa wanadaiwa magoli 10 na wamevuna pointi 8 katika michezo yao 15 waliocheza. Huku Singida United ikiwa inaburuza mkia wakiwa wamecheza michezo 14 wanadaiwa goli 12 na wamevuna pointi 7. Huu ndio ulikuwa msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania baada ya kuona kanata safi katika mtanange watani wa jadi ambao si wengine ni Simba na Yanga siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Tunaomba usubscribe channel yetu bila kusahau kudondosha maoni yako kuhusiana na msimamo huu unavyoendelea. Asante sana.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.